Siondoke katika maudhui. Maudhui tunazungumza haki za udugu wa Kiislamu, na hapa nawaonesha ya kwamba Allah alipotutaka tuwe ndugu akatuwekea utaratibu wa kufanya yale yanayotengeneza na kuimarisha udugu akayaamrisha, na yale yanayovunja udugu akayaharamisha na kuyakataza. Na ukizisoma aya hizi unaona yaliyoamrishwa na yaliyokatazwa. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu alfusuqu ba'da al-iman waman lam yatub faulaika humu dhalimun. Enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao, na wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao. Wala msivunjiane heshima, wala msitukanane, wala msiitane kwa majina mabaya ya kejeli. Ni uovu kumwambia mtu fasik baada ya kuamini. Na wasiotubu hao ndio wenye kudhulumu. Aya hii sasa na aya zinazofuata hapo mbele zinayataja yale mambo ambayo kama tukiyafanya yatadhoofisha udugu wetu na kuuvunja. Jambo la kwanza linalotajwa katika aya hii ni dharau, na dharau inadhoofisha udugu na kuuvunja kabisa. Mtu anapojua kwamba ndugu yake Muislamu anamdharau, labda kutokana na umaskini wake au uduni wa hali yake, au anamdharau kwa sababu ya kabila lake, au anamdharau kwa sababu ya umbile lake, au anamdharau kwa sababu ya hadhi yake duni katika jamii na kadhalika, basi jambo hili linamrudisha nyuma katika kuimarisha udugu wake na ndugu yake. Na hii ni kwa wote, wanaume na wanawake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, huenda wewe ambaye unamdharau mwenzako au wewe mwanamke ambaye unamdharau mwanamke mwenzako ukawa si bora kuliko yule anayedharauliwa, kwa sababu tafsiri ya ubora ulionayo wewe ni tofauti na alionayo Allah subhanahu wa ta'ala, na ya Allah ndiyo ya uhakika. Wewe una ufasiri ubora katika mali. Mali leo ipo, kesho haipo. Huyo unayemuona hana mali, kesho anakuwa na mali nyingi. Wewe utamdharau kwa sababu yeye si kiongozi, hana hadhi, na utamheshimu yule mwenye hadhi na uongozi. Leo huyu ni kiongozi, kesho ni mtu dhalili kuliko mtu mwingine, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamua kumvua uongozi na kumdhalilisha. Qul illahumma malikal mulk tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Sema Allahumma, ewe Mola wetu wa haki, mfalme wa wafalme, wewe ndio mwenye kumiliki ufalme wote, unampa ufalme umtakaye na unamvua ufalme umtakaye, unamtukuza umtakaye na unamdhalilisha umtakaye. Mkononi mwako ndio kuna kheri yote. Kwa hiyo haya ambayo wewe huenda ikawa ndiyo sababu za kumdharau mwenzako sasa, huenda ikawa baadaye ndio sababu za kumheshimu. Sasa kwa nini umdharau? Utukufu ni katika ucha Mungu. Kipengele kinachofuata katika aya hii jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza ni kuvunjiana heshima na kutukanana. Na ikiwa mtavunjiana heshima baina yenu na mtatukanana, basi hapana shaka Ni kwamba udugu wenu utadhoofika na utavunjika. Kwa jambo hili linakatazwa. Jambo jingine, kuitana majina mabaya. Mtu anamuita mwenzake kwa jina baya ambalo halipendi, au kama hamwiti basi analieneza kwa watu, kwa sababu anaona akimwita pale itakuwa ni mtihani. Sasa analieneza kwa watu, fulani ni fulani bwana, au anamuita au yule fulani vipi, nani yule? Si yule, kwani umjui yule? Majina mabaya mabaya. Jambo hili pia halifai na limevunja udugu wa watu. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema, aya hii ni ya 12 sasa. Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dhukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Enyi mlioamini, jiepusheni na dhana nyingi, kwani baadhi ya dhana ni dhambi. Wala msipelelezane, msichunguzane, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Je, yupo katika nyinyi anayependa kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Mnalichukia hilo, na mcheni Allah, hakika Allah ni mwenye kukubali toba, mwenye kurehemu. Mambo mengine ya msingi kabisa yanayofundishwa katika aya hizi, katika aya hii, katika kuimarisha udugu, yasifanywe haya ili tusivunje udugu wetu. Mambo makubwa kabisa. La kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza wingi wa dhana, kudhani dhani, na kwa hakika kudhaniana vibaya kumeharibu udugu wetu. Watu wengi wamevunja udugu na wenzao na wakashutumiana kwa sababu ya kudhaniana vibaya. Hakumpa mwenzake udhuru katika jambo alilosema au alilosikia au alilofanya, akaona huyu amelifanya jambo hili kwa ajili ya kunidhalilisha tu mimi, au amesema maneno yale kwa ajili ya kunidhalilisha tu mimi, au kwa ajili ya kunidharau. Hakumdhania mwenzake vizuri. Na ndio maana tumehimizwa katika dini yetu ya Kiislamu kudhaniana vizuri na tuache dhana mbaya. Na wewe mwenyewe ujitahidi, wewe mwenyewe ujitahidi ujiweke katika mazingira ambayo hutadhaniwa vibaya, sababu si sawa ukawa umejiweka kwenye mazingira ya kudhaniwa vibaya halafu ukataka watu wakudhanie vizuri. Umekwenda baa na glasi yako umeijaza juisi ya apple inafanana na pombe, halafu uko baa watu wanapita wanakuona, mimi lakini sinywi pombe, mimi ninakunywa juisi ya apple. Hii haiwezi kuwa sawa. Ile ni eneo halifai, linauzwa vitu vya haramu. Kwa nini wewe usogee pale ule kitu cha halali? Kwa hata yale mazingira pia lazima uyatengeneze. Dini yetu imetuwekea utaratibu huo, lakini mazingira ya kudhaniana vibaya yakija, watu wakidhani vibaya, usilaumu. Na ndio maana dini yetu imekataza, mnapokuwa nyinyi mko watatu, basi watu wawili wakanong'onezana. Kunong'onezana mnafahamu eh? Sisi tuko watatu, Bwana Mtume amekataza, tukaitana watu wawili pembeni, tunazungumza maneno ambayo watatu hayasikii. Kwa nini? Kwa sababu tunampa yule ndugu yetu dhana atudhanie vibaya. Kwa nini hawa wananiteta labda, au kuna kitu wanakizungumza kibaya dhidi yangu? Kama ingelikuwa ni kitu kizuri wasingezungumza pembeni. Kwa hiyo dhana mbaya ni katika vitu vilivyoharibu udugu wa Kiislamu. Kadhalika katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza tusichunguzane.
Tusipelelezane. Na kwa hakika sisi wanadamu hatukamiliki na tuna makosa na mapungufu. Ukianza kumpeleleza mwenzako, bila shaka utamkuta na mapungufu tu. Huenda ukayachukia ukavunja udugu, huenda ukaanza kuyaeneza na hapo udugu utavunjika. Kadhalika jambo jingine linalotajwa katika aya hii ambalo tunakatazwa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Kusengenyana na kusengenya ni kumtaja ndugu yako akiwa hayupo kwa jambo ambalo linamchukiza. Bwana Mtume alipotoa tafsiri hii, sahaba mmoja akamuuliza, je, ikiwa hilo jambo ambalo mimi ninamsema ndugu yangu analo ni kweli yuko hivyo? Bwana Mtume akamwambia, ikiwa analo umemsengenya, ikiwa hana sasa hukumsengenya, wewe umemzulia kabisa. Katika mambo yaliyovuruga udugu, ndugu wa damu na ndugu wa Uislamu ni kusengenyana baina yao. Na kwa kweli kusengenyana ni katika mtihani mkubwa tulionao katika zama zetu za sasa. Watu wanasengenyana sana, na kule kusengenya